Yanga bado ana pengo kubwa sana katika timu yao ya kuungaunga. Pengo la Khalid Aucho, pengo la Aziz Ki yanaonekana wazi wazi, na hawa ndio wachezaji ambao walikuwa wanaibeba Yanga. Kwa kiufundi Yanga haiko vizuri, huo ndio ukweli. Leo Yanga leo kashinda, basi amesuluhu, kashinda kapata sare.
Kapata sare.
Licha ya kuita uwanja huu kama gereza.
Nakwambia tena, mimi najua washabiki wa Yanga wa Zanzibar walivyo na tunaujua uwanja huu wa Amani. Sawa, Waarabu Zanzibar kwao sio wageni kama watu wanavyofikiria.
Wow.
Kwa hiyo wanajua kucheza game hizi za ugenini. Wote tunajua Waarabu namna gani wana mbinu za kucheza game za ugenini.
Huyu shabiki wa Simba huyu.
Na kwa aina ya uwanja huu hapa, kwa namna ulivyo, au sio? Ni viwanja ambavyo vinafanana na viwanja vilivyokuwa wapi?
Huyu hapo jirani yako anakuangalia, jirani yako anakuangalia.
Huyo hapa jirani yako anakwambia wao wataongoza kundi.
Unasema wao ndo majiant wa kundi.
Kape nani?
Majiant wa
Wao
Nani?
kundi ni Yanga Afrika.
wataongoza kundi yani.
Kaka, kaka, dada, dada.
Dada.
Huyu mnamuuliza nini shabiki wa Simba?
Tuongee kitu kilichokuwa ukweli. Twendeni tukaangalie ubora wa timu kulingana na historia na wakati wa sasa. KS Kabylie sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ina historia katika soka la Afrika, ishawahi kuchukua ubingwa wa mashindano haya. FAR Rabat sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kumbuka ilikuwa na nani? Kocha aliyepita Simba, Sven van Broek, ambaye sasa hivi yuko Belgiji. Vitu alivyoviacha pale si vya kawaida, lakini National Al Ahly sina haja kuizungumzia. Afrika na dunia inaifahamu timu hii. Kwa wakisema kundi lao wanaenda kuongoza, wasijipe hiyo tamaa, waseme wanaenda kupambana ili wavuke, lakini sio kwenda kuongoza kundi, kwa sababu hizi timu si mchekea katika soka la Afrika, lina wachezaji wenye viwango vya juu, uweledi. Kwa wasijipe matumaini hayo kwamba tunakwenda kuongoza kundi, hilo kitu si kweli.
Pale Benjamin Mkapa, pale Benjamin Mkapa timu yako ya Simba nayo itacheza dhidi ya Petro de Luanda. Unaona ikitoboa?
Mimi nakwambia tena, Petro di Rwanda sio timu ya kubeza, pia ni timu ambayo ni nzuri na ina wachezaji wazuri, kina Gilberto, kina Vanilson na wengine, sio timu ya kubeza. Lakini sisi Simba kwa kawaida yetu huwa tunapokuwa nyumbani sisi hatupashi viporo, sisi tunapika, tunakula, tunashiba. Kwani sisi tuna 85% kwenda kushinda ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, 85 kwenda kushinda ndani ya uwanja Benjamin Mkapa.
Asilimia tushike hapo hapo baba. Hapo hapo baba.
Lupaso hatoki mtu.
Hapo hapo.